Yanga inashiriki mashindano ya kimataifa na inashiriki ligi ya ndani. Endapo kama uongozi uko madarakani ukasukumizwa pembeni, nini ambacho kitakuja kutokea kwa maana ya ushiriki wao na kuwepo katika mashindano haya? Nini ambacho kitatokea kwa upande wa Yanga? Kuna kitu cha kukata rufaa. Inasema mahakama ya Kisutu haina mandate ya kusimamia ili swala ambalo limeendelea, lakini sehemu ambayo inatakiwa ni mahakama kuu. Hii unaiona katika sura gani? Na pengine mambo ya kisheria yamekaaje hapo?
Kama itathibitika kwamba taratibu zile ambazo kwamba katiba ilikiukwa na hizo taratibu zingine zote zilizofuatwa, maana yake ni kwamba whether ni uongozi au ni mabadiliko hayo ya katiba, yote ni batili.
Lakini mwanasheria, wa kumalizia, bila shaka umeona pia maendeleo mazuri ya klabu ya Yanga na ushiriki wao na kazi ambayo wanaifanya Engineer Hersi Said. Unaona bila shaka, kwa sababu kwenye michezo unaona, na lipi la kuzungumza?
Uongozi kwa maana yeye kama ni kijana mwenzetu kwa hiyo na alipofika kuibrand Yanga na initiatives wanazofanya na wapongeza.
Tukianza kuangalia kina awa kina Juma kwa maana ya walalamikaji, unafikiri kuna namna ambavyo Yanga anaweza kukwepa hili swala wakashinda, na kama wakishindwa itakuwaje?
Mimi nafikiri kwa sababu ni swala la kimahakama na limeanzia mahakamani na kwa vyovyote vile litaishia mahakamani. Kwanza ikumbukwe Yanga ni taasisi ambayo imeanzishwa kisheria kupitia utaratibu wa muunganiko wa wadhamini au Board of Trustees ambazo inaongozwa na katiba. Sasa kama kuna ukiukaji wa katiba, watu wakaenda mahakamani kuenforce hizo haki zao, maana yake ni lazima sasa kama taasisi kurudi nyuma kwenye katiba inasemaje. Na kama kulikuwa na upitishwaji wa katiba bila kupata ridhaa ya wanachama, hayo ni makosa ambayo sasa kisheria ni kwamba aidha ni kurudi nyuma kwenye ile katiba yenyewe inasema nini, lakini vile vile kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika kinyume na katiba, maanake mabadiliko yote ni batili.
Manake uongozi ulioko madarakani sasa hivi itabidi ukae pembeni, utaratibu urudi tena mwanzo.
Kama itathibitika kwamba taratibu zile ambazo kwamba katiba ilikiukwa na hizo taratibu zingine zote zilizofuatwa, maana yake ni kwamba whether ni uongozi au ni mabadiliko hayo ya katiba, yote ni batili.
Kwa kitu ambacho kimetokea, kuna sehemu nikaa nimekutana na watu walikuwa wanazungumza zungumza hivi, wakasema kwamba haiwezekani mtu kama Magoma, Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo ambao watu wanasema sio wanasheria, kugundua makosa makosa madogo madogo, na siku hiyo kulikuwa na masuala mazima ya ubwabwa, yani ubwabwa wakauacha mapilau manini, alafu mwisho siku wakaanza kufikiria vile vifungu vimekosewa, akasema huku nyuma kuna wataalamu wanasheria.
Mimi nafikiri tatizo la taifa hili ni tatizo kabisa la nchi yetu sasa hivi. Tuna tendency ya kuwaandaleti watu na kufikiria kwamba watu wetu sio waelewa au ni watu ambao hawawezi kujibidisha kutafuta maarifa. Sasa tufike mahali hii notion tuiondoe. Umeona, unapokuwa na wanachama maana yake ni wanachama ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Sasa usiwachukulie kwa hali zao, usiwachukulie kwa nyadhifa zao, ukawapelekesha kama wewe unavyotaka.
Lakini Peter Mshikilwa, we binafsi hujahisi pengine kuna watu ambao wako nyuma huwa wanaongoza mapambano bwana, hata uandikaji wa kesi za mahakama lazima kuna watu ambao wanawasaidia kufanya hivyo vitu. Huoni kama kuna hiyo picha?
Kwa sababu kikawaida ni kwamba Magoma kama Magoma sio mwanasheria na hata anavyopeleka maombi yake kisheria, kwa sababu sheria, utaratibu wa kupeleka mashauri mahakamani umeelezwa kisheria.
Sasa na ndio maana mawakili au wanasheria wapo kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa mimi naweza nikawa na hoja na msingi wa haki zangu na naona kabisa haki zangu zinapokonywa.
Zinapokonywa.
Kwa hiyo nina wajibu pia wa kumtafuta mwanasheria ili sasa aweze kunitafsiria vizuri, lakini vile vile na yeye vile vile aniweze kunisaidia katika uwakilishi pale mahakamani. Kwa hiyo tusifikirie Magoma na Mwaipopo kwamba kwa sababu ni watu wa nini, watu wa kawaida wasingeweza kupeleka hilo shauri. Mimi naamini kabisa tuna watu wengi sana walikuwa wanapeleka kesi huko mahakamani, na kesi zingine tumezisoma tukiwa tunafanya masomo yetu ya sheria ambao hawakuwa wanasheria
Kama kina Mtikila.
Na wengine kuna mwalimu Balonzi yule hawakusoma sheria, alikuwa just a mere teacher, lakini walikuwa wanaangalia, anasoma katiba, anaona kabisa kwamba taratibu zimekiukwa, ngoja nipeleke kesi mahakamani. Kwa hiyo hii perception au notion ya kwamba kuna watu nyuma yao sijui na nini, yanaweza tu yakawa ni maneno, kwa sababu kila mtu ana nani ya kuongea, lakini naamini kabisa kama ni wanachama makini na unafuatilia mikutano, unafuatilia katiba yako ya chama, kuna maeneo kabisa unaona kabisa kwamba katiba ina nani, inavunjwa nani, na sehemu husika ya kufanya hayo au kuna nini mahakamani, na iko kikatiba, ni haki kabisa ya msingi.
Okay. Na vipi kuhusiana na ombi ambalo linapelekwa na Yanga sasa? Manake mara baada ya hiyo review sijui na nini, ni ombi la kusimamisha utekelezwaji ambao ulikaziwa kwenye hukumu wa uongozi kuondoka madarakani. Ombi likikataliwa, hebu tuambie, mahakama najua ina unapopeleka ni lazima wafuate unachofuata au unaweza pia kakataa?
Kwa sababu unapopeleka maombi sio kwamba unapeleka maombi peke yako au in isolation. Maanake unapopeleka maombi una taarifa kama ilivyokuwa hiyo katika hatua ya awali. Kwa hiyo maanake yale maombi yako unampatia pia na upande wa pili. Naye atakuja na majibu yake mahakamani. Kwa hiyo sasa hapo ni tunaita sasa ni mabishano ya kisheria.
Mapambano yale.
Kwa hiyo maana yake ikitokea kwa mfano katika nani wewe ukawa na hoja dhaifu, kwa mfano Yanga wamekuja na hoja dhaifu ambazo haijaipelekea mahakama kushawishika eza kuitengua ile hukumu ambayo ilitoka awali, lakini vile vile na yale maombi ya kukazia hukumu. Maana yake ni kwamba hukumu na yale maombi ya kukazia hukumu yatabaki kama yalivyo. Kwa hiyo utekelezaji utaendelea. Lakini itakapotokea kwamba watakuwa na sababu, wakiwa na sababu za msingi za kupewa mahakama kutoa hayo maruhusa ya mapitio na ikaonekana kabisa kwamba katika hoja zao zina mashiko, basi mahakama itajielekeza kwenye kuja na maamuzi tofauti na yale maamuzi yaliyotokea awali, yaliyofanyika awali. Kwa hiyo ndio msingi mzima wa kisheria.
Hivi kile ambacho alikuwa anakizungumza mwanasheria wa Yanga, binafsi kama mwanasheria ulikuwa unakielewa wakati anaongea na waandishi wa habari, akizungumza mambo tofauti na akiwaataki sana wale kwa maana ya kina Magoma, kwako uliona picha ya namna gani kama ulifuatilia yale mahojiano kwa maana ya ile press ya mwanasheria wa Yanga akizungumza kuhusiana na kufanya forgery sijui vyote ambavyo kwa ujumla sasa kusummarize jinsi ambavyo ulimuelewa mwanasheria wa Yanga na mipangilio ya Yanga kuelekea kwenye hiyo kesi.
Mimi nafikiri nimeiona kwenye mitandao, lakini nafikiri kulikuwa na mkanganyiko pia wa jinsi gani ya kupeleka ile taarifa. Kwa sababu kesi iliyoko Kisutu ni kesi ya madai. Swala la forgery ni swala la jinai na lazima lithibitishwe.
Na kama nilivyoeleza awali ni kwamba kuna taratibu, nchi yetu ina taratibu ya makosa ya jinai. Vile vile ni lazima vyombo husika ambayo ni jeshi la polisi lihusike kwenye utaratibu sasa wa kesi za jinai. Sasa siamini wakati anakwenda kufanya hiyo press conference alikuwa ameshajiridhisha na kuthibitisha kweli hizo signature zilifojiwa, kwa sababu naamini hiyo ni jinai kabisa. Na msingi ambao uko mbele ni kesi ya madai ambayo imefunguliwa na Juma na mwenzake. Kwa hiyo niliamini kabisa yeye angetakiwa kuelezea kesi iliyoko mbele. Swala la forgery na nini hayo yangekuja baadaye, baada ya taratibu sasa za kijinai kuwa zimefuatwa. Kwa sababu unapotoa habari kwa jamii kwamba mtu fulani kafoji, maanake lazima hiyo imethibitishwa. Na uthibitishaji huo una taratibu zake, sio tu kwa mfano nimekuta hivi na hapana, hii imefojiwa. Kwa ni lazima taratibu zifuatwe. Kwa hiyo niliona tu kulikuwa na mkanganyiko kuingiza vitu ambavyo havipo na sio swala la husika au sio swala la msingi ambalo yeye alitakiwa kuliongelea.
Kuna kitu cha kukata rufaa. Inasema mahakama ya Kisutu haina mandate ya kusimamia ili swala ambalo limeendelea, lakini sehemu ambayo inatakiwa ni mahakama kuu. Hiyo unaiona katika sura gani? Na pengine mambo ya kisheria yamekaaje hapo?
Sasa nafikiri hizo ni hoja ambazo ndo zinatakiwa zinani. Sasa sijajua kwa sababu nachoamini mimi mahakama ya Kisutu ina extended jurisdiction, yani ina mamlaka ambazo wakati mwingine zinashabiana na mamlaka za mahakama kuu. Sasa kwa sababu bahati mbaya na mimi nayasikia kwenye mitandao, sijapata nakala ya hukumu, na vile vile ningeweza sasa kujua au kulielezea kwa kina swala la mamlaka ya mahakama au kwa kisheria tunaita jurisdiction. Sasa kwa sababu sina hivyo vitu tunayaongea tu kwa sababu tunayasikia au amekwenda kwa vyombo vya habari na huyo Magoma tunamsikia. Sasa tungepata msingi wa hiyo hoja ya mamlaka ya mahakama ya Kisutu. Bado siamini, sijui kwa sababu kama mahakama ilijiridhisha kwamba lile shauri linatakiwa lisikilizwe.
Peter Mshikilwa, tunajua kuhusiana na Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa vilabu Afrika kwa sasa na akiwa pia ni rais wa klabu ya Yanga. Kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya Yanga, nafasi yake na heshima yake kwenye nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti unaiona kwa namna gani kama mwanasheria unavyoitazama sasa kwa Engineer Hersi Said?
Mi nafikiri ili uwe mwenyekiti wa vilabu Afrika, moja ya sifa ni kuwa kiongozi wa klabu Afrika. Hiyo ndio inakupa sifa namba moja ili uweze kugombea na kuchaguliwa. Sasa kwa maana ya maamuzi haya na kesi ambayo iko sasa hivi, na kama itakuwa imebatilisha, bahati mbaya ni kwamba hatujaiona hiyo nakala, na mimi nafanya juu chini nipate hiyo nakala ya hukumu ili sasa tuwe na
Na picha kamili
picha halisi. Lakini kwa sababu sifa ya msingi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ni kuwa kiongozi wa klabu.
wa klabu.
Sasa kama umeondoshwa haki yako ya kuwa kiongozi wa klabu, automatically maana yake ni kwamba ile sifa ya msingi unakuwa umeipoteza. Kwa hiyo automatically nafikiri hata kwenye Hicho chama cha vilabu Afrika unakuwa umepoteza ile nafasi yako.
Na vipi kuhusiana na hii swala, kuna watu walikuwa wanazungumza, nadhani kama nitakuwa nimekuuliza basi nitakuwa nimesahau, lakini kwa kukazia tu, Yanga inashiriki mashindano ya kimataifa na inashiriki ligi ya ndani. Endapo kama uongozi uko madarakani ukasukumizwa pembeni, nini ambacho kitakuja kutokea kwa maana ya ushiriki wao na kuwepo katika mashindano haya? Nini ambacho kitatokea kwa upande wa Yanga?
Nafikiri kwenye ukisoma kanuni za CAF hakuna impact yoyote, hakuna athari yoyote. Uongozi ni mambo ya ndani ya klabu. Inapokuja kwenye nani za kimataifa and especially kwenye nani za CAF, hizo hazina athari zozote. Kwa sababu CAF wenyewe wanachotaka ni vile vigezo vyao. Vikiwa vimetimizwa then kila kitu kina nani. Swala la uongozi ni internal, ni mambo ya ndani, kwa hiyo halina athari yoyote katika ushiriki wa mashindano.
Hata hiyo wanasema kuingilia mambo ya mpira, ili sio jambo la mpira, ni jambo la kisheria, huwa halina athari kwa sababu sio la ndani ya uwanja. Naam, nilikuwa nazungumza na mwanasheria Peter Mshikilwa. Huyu ni mwanasheria ambaye ni mbobevu kabisa kwenye masuala ya michezo, na umeweza kusikia yale ambayo ameweza kuzungumza hasa kuhusiana na sakata ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Bila shaka utakuwa umejifunza, umeelewa kitu ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaweza kaja kutokea baadaye kuhusiana na upande wa Yanga, athari zake zikoje na vitu kama hivyo. Lakini mwanasheria, kwa kumalizia, bila shaka umeona pia maendeleo mazuri ya klabu ya Yanga na ushiriki wao na kazi ambayo wanaifanya Engineer Hersi Said. Unaona bila shaka, kwa sababu kwenye michezo unaona, na lipi la kuzungumza?
Mimi napongeza kwanza chachu ya maendeleo ya soka Tanzania na uongozi, kwa maana yeye kama ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo na alipofika kuibrand Yanga na initiatives wanazofanya, nawapongeza na tarajia makubwa zaidi, lakini vile vile ningeomba vile vile na vijana wengi waingie kwenye soka. Lakini swala pili ambalo nataka labda ni kwa msisitizo katika kumalizia ni swala la professionalism. Maendeleo kama haya yanaweza yakawa ya muda mfupi tu kama hatujawekeza kwenye weledi kwenye hizi club, kwa sababu leo yuko Hersi, kesho atakuja mtu mwingine. Kwa hiyo kama hakuna regulation nzuri, kama hakuna hiyo tunaita utawala bora governance nzuri, haya maendeleo, haya mafanikio yanaweza yakawa ya muda mfupi.
Yakaishia kwa Engineer Hersi, mtu mwingine akaja akavuruga.
Exact. Kwa hiyo tuwekeze kwenye watu, tusomeshe watu wetu. Na kama Motsepe alishawahi kusema na Infantino kwamba tunahitaji professionalism. Soka la midomoni, soka la mazungumzo limeshapitwa na wakati, kwa sababu soka ni ajira, soka ni biashara, na ecosystem ya mpira ni kubwa sana. Kwa hiyo tuwekeze kwenye watu, tuwekeze kwenye weledi, lakini vile vile tuwekeze kwenye structure zetu za vilabu.
Asante.
Na okay, nashukuru sana.
Ni Peter Mshikilwa ambaye ni mwanasheria wa FIFA kabisa, kwenye ubobevu kabisa kwenye upande wa michezo. Nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na sakata ndani ya Yanga. Kikubwa sana ni kushukuru sana wewe ambaye umechagua Like Media, lakini comment na kulike pia ni jambo zuri sana, bila kusahau kusubscribe. Hilo ni jambo la msingi ili uendelee kuwa familia. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo nimekuambia kwamba kama kuna kitu umemwambia mtu mwingine ambacho najua ni kitu sahihi kabisa, naye kakipokea katika namna ambayo hajafurahishwa nacho, lakini wewe unajua kabisa kitaenda kumsaidia, wewe tamba. Na shukuru sana, nafurahi kwa sababu kuna siku atarudi tena kusema ila jamaa alinisaidia sana. Wapo wengi wa mifano. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana, naendelea kuwa nasi wakati wote. Chao. Nadhani hapa tumeshamaliza.